Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa njegere wa soko la Kigogo Sambusa jijini Dar es Salaam wamesema kwa sasa bidhaa ya njegere imeshuka bei kwa sababu ya uwepo wake kwa wingi katika soko hilo, hali inayopelekea wafanyabiashara kutopata faida. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuna haja ya serikali kuwawezesha wafanyabiashara wa njegere kwa kutafuta masoko nje ya nchi yatakayosaidia njegere kuuzika kwa wingi kwa wafanyabiashara kupata faida.
Tunashukuru Mungu, sasa hivi njegere imekuwa nyingi, inatoka mikoa ya kaskazini, Arusha na Moshi. Kwa hiyo hapa inaingia kwa wingi na soko letu linapata njegere ya kutosha kwa sasa.
Biashara ina maana inategemeana waletaji kule. Kwa mfano kutokana na ile biashara kule kwa kuweza kuuza hasara, kwa sababu manunuzi shambani wananunua shilingi 70,000 mpaka 80,000.
Tunaiomba serikali ijaribu kuangalia soko la nje, kwa sababu kwa Tanzania inaonekana zao la biashara kama njegere tuna soko moja.
Tuendelee na Kurasa. Walimu wa shule za msingi na sekondari za wilaya ya Nyasa wametakiwa kuwapokea wanafunzi bila kuwekea vikwazo vyovyote vile, na kama kuna changamoto ya walimu wanatakiwa kubanana na wazazi na sio kuwasumbua wanafunzi. Akiongea na Kurasa wakati akitembelea na kukagua wanafunzi wanaoripoti shuleni, mkuu wa wilaya ya Nyasa Filberto Sanga amesema sio makosa ya wanafunzi kuja shuleni bila mahitaji, hivyo walimu wawabane wazazi wao na sio kuwasumbua wanafunzi.
Watoto wote ambao wanakwenda kuripoti shuleni wapokelewe bila masharti ya aina yoyote ile, wasirudishwe nyumbani kwa kikwazo cha aina yoyote, wapokelewe. Kama ni changamoto za mahitaji ya watoto, wabanwe wazazi au walezi.
Mazingira kama haya kiujumla, tulikuwa tunazoea kuona shule za private au shule za watu binafsi na kuona mazingira mazuri kama haya. Lakini tunamshukuru Rais wetu kuletea shule kama hii hapa kwa mazingira hapa ya shule za serikali.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule nzuri na kutupa fursa hii nzuri. Tunamwahidi kwamba tutafaulu vizuri mitihani yetu na baadaye tutamani kuwa kama yeye, tuweze kuwajengea na wengine shule kama hivi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watanzania wameshauriwa kutumia matunda kwa wingi ili kuimarisha afya zao kwa sababu ya matunda kupatikana kwa wingi msimu huu wa mwanzoni mwa mwaka, ambapo matunda kutoka mikoa mbalimbali hupatikana na kujaa katika masoko. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara wa matunda katika soko la Mwananyamala wamesema kiwango cha wateja wanaokwenda sokoni hapo kununua matunda ni kidogo, hali inayopelekea matunda kuharibika, huku bei za matunda zikitajwa kushuka sana kwa msimu huu.
Matunda yanaoza, nadhani kama unavyoona matunda sasa yanaoza. Kwa hiyo tunawashauri Watanzania, kwa sababu matunda yanaongeza afya, yanalinda mwili, kila mmoja aje soko hili kuja kununua matunda.
Kwa sababu matunda ni moja ya vitu vya afya. Sisi wengine hapa tunauza, wenyewe wanasema oh, mmenenepa si nini, tunakula, sio tumenenepa. Ama matunda sisi tunayala.
Biashara zipo wastani kipindi hichi vizuri, mama anajitahidi, rais wetu anatupigania, anajitahidi kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara aina yote, mazingira ya usafi, mazingira ya nini, kila idara imekamilika kwenye ufanyaji wa kazi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.